Hatimaye mpira ni mapumziko katika mechi ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Tabora United kutoka pale mjini Tabora, ambapo timu ya Tabora United inaongoza kwa magoli 2-0 dhidi ya timu ya Yanga Sport Club. Mpaka muda wa hivi sasa tunajua kugundua kama timu ya Yanga Sport Club katika eneo la beki katikati, ni kumaanisha kwamba mabeki wake wawili Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job ambao wamekosekana leo, imekuwa ni mzigo mkubwa katika timu ya Yanga Sport Club pamoja na gharimu zaidi na zaidi. Hii ni kwa sababu Yakubu Sunyi pamoja na mwenzake Reti Makambo wamezidi kufanya makubwa zaidi katika eneo la ushambuliaji la mwisho la timu ya Tabora United. Lakini ukiachana mbali hapo ni kuhusiana na penalti ambayo timu ya Yanga Sport Club ilipewa na mchezaji wa timu ya Yanga Sport Club Aziz Ki kukosa penalti ile pale vile. Utagundua kwamba ile ni penalti ambayo aliikosa, lakini walipewa penalti ambayo ilikuwa ni makosa ya muamuzi, kwa sababu ile penalti pale vile ilikuwa ni fair challenge kabisa kati ya mchezaji wa timu ya Tabora United dhidi ya mchezaji wa timu ya Yanga Sport Club, ikimaanisha Max Nzengeli. Hivyo basi mpaka half time unaenda, timu ya Tabora United inaongoza kwa magoli 2.